Inama, mimi namkazia macho. Mgonjwa yuko hapa, mwenye mgonjwa yuko hapa. Eti anatushauri tukeshe, nikeshe naomba, huyu akesha anapiga nsegese. Nikamwambia ili uhakikishe tulale bila kupiga nsegese, mimi bila kuomba. Akiamka salama mganga wa kienyeji, naacha uchungaji, naacha kuhubiri, nafunga kanisa. Haleluya, haleluya. Nilipomaliza kusema, mganga alitoka mbio, alitoka mbio. Unazijua mbio? Haleluya, haleluya. Sema me, sema me. Yupo Yesu, yupo, yupo. Unateseka bure, unahangaika bure, umeenda huku na huku, umeweka dawa na dawa, mazindiko na mazindiko, lakini bado wachawi wanaingia. Haleluya. Nilikuwa Mbeya Uyole, kwa kuta watu wanaweka vizimba vizimba. Yaani kuna nyumba zingine unakuta imepasuka. Kumbe kuna vitu unapoingia mlangoni wamening'iniza pale. Kuna tuchupa wamening'iniza. Haleluya. Kila huyu ameweka haka na haka haka mpaka nyumba zinapasuka. Nikawaambia hivi, kumzuia mchawi kwa kutumia ilizi ni sawa na kuziba tundu. Nyumbani kwako kuna panya wengi, unazibia viazi, unamzuia panya asitoke, unashindilia viazi, unampelekea chakula, anakula. Kumzuia mchawi kwa kutumia ilizi ni sawa na kuziba shimo la panya kwa kutumia viazi. Haleluya, haleluya. Takomkomesha mchawi, jina la Yesu, jina la Yesu. Hata kama wachawi wananisikia, njoo jipime. Haleluya, haleluya, ili uhakikishe ujue injili hii sio ya maji, injili hii sio ya chumvi, injili sio ya mafuta. Tupa ndunguli zako, jaribu mitego yako. Yupo mwanaume Yesu, yupo Yesu. Nilisema siku ile, nimemvaa Yesu Kristo, nimemvaa Yesu. Sibabaiki, sitishwi, sitishiki, wala sibabaiki. Wachawi hamna lolote. Haleluya, haleluya. Na wengine wanawakataga mapanga. Nilienda kuhubiri Shinyanga, nikasema mtu akate mapanga. Tuiteni. Tuiteni, haleluya. Haleluya. Tuiteni tuje. Sie tunaharibu uchawi. Tunaua vizimba vyote, tunguli zote. Tunaye mwanaume moja. Yupo mwanaume moja Yesu. Akiingia ndani ya nyumba, anafanya msako, majini teke, wachawi teke, wajini yote anafukuza, anawarusha vichawi, anawarusha vichura. Siku moja nikahubiri hapa Kazima hapa. Hapa. Kazima hapa hapa, ni hapa, ni hapa eti. Ni hapa hapa. Nikahubiri Kazima. Alikuwa mtu mmoja. Kuna maeneo ya Mkocheni kwa mbele mbele, alikuwa anatamba. Alikuwa anatamba, alikuwa anajitisha, anasema akikwambia ulali haulali. Nikamwambia nimemleta ambaye halali. Haleluya. Haleluya. Anasema eti akikusonta ulali, yupo asiyelala. Haleluya. Yupo Yesu Kristo, yupo Mungu asiyelala. Huyo ndiye asiyelala. Nikafika nikamwambia mama mmoja saizi ameanza kutumika kule, alisikiliza maneno haya, anaitwa Mama Mzimu. Nilihubiri akasikia, alafu akayatendea kazi. Na hubiri haya haya yaliyotokea hapa. Sema me, sema me. Nilisema hivi, ukiona mchawi anakuja usikemee haraka haraka, acha sogee. Haleluya, acha sogee ili akione cha moto. Nilimwambia ukimwona anakuja, jidai umelala, jifunike na shuka, alafu tulie. Anaposogea kama hawa wanaochukua kamera, unasema kwa jina la Yesu hands up. Lazima mchawi atapiga hands up, alafu anaanza kumpigisha push up, unamwambia juu chini, juu chini, juu chini. Alafu ukimaliza unamrusha kichula, ataruka kichula, piga mateka, anaenda. Hawezi tena kurudi kuroga. Hawezi. Hawezi. Chawi gani wewe? Chawi wa kichangani. Hata misunkumiro hawajui. Haleluya.
Haleluya. Eti unatembea na kiburi ni mchawi, niko nsemulwa. Hata misungumila tukujui kama ni mchawi. Wapo wachawi, wapo waliandikwa kwenye Biblia, wapo kabisa, uchawi wao umehakikishwa. Lakini mchawi mmoja aitwaye Simoni akakutana na Paulo akizinena habari hizi, akihubiri, anaweka mikono juu ya wagonjwa, wanapokea Roho Mtakatifu. Unajua uchawi mwingine ni wa kununua, kengine kanawatisha kwenye mtairi, kamenunua wa kununua, kamenunua tu. Yule mchawi Simoni alipoona watu wanawekewa mikono wanapokea Roho Mtakatifu, akaenda na hela akasema, bwana zangu, niwape shilingi ngapi na mimi mnipe uwezo huo ili nikimwekea mkono mtu apokee Roho Mtakatifu. Sasa Petro akasema, potelea mbali. Haleluya. Potelea mbali. Unajua karama ya Mungu inapatikana kwa fedha? Sio. Haleluya. Sio. Maneno ya Mungu